Istimalu alawani. Anasema wala yajuzu istimalu awani dhahabi wal fidda, na wala haijuzu kutumia vyombo vya dhahabu na fidda. Wayajuzu istimalu ghairihima min alawani, na itajuzu kuvitumia visivyokuwa hivyo katika vyombo. Masala ya kutumia vyombo vya dhahabu na fidda ni haramu kwa wanaume na kwa wanawake. Mtu akatumia bakuli la dhahabu au la fidda, sahani ya dhahabu ya fidda, au kikombe au kijiko na vinginevyo, akavitumia vyombo hivi ni haramu kwake yeye. Kisu cha dhahabu au cha fidda, hivi ni haramu, awe ni mwanamume anayetumia au mwanamke. Kadhalika vitu hivyo kufanya iktinaa, ukaviweka nyumbani ukavihifadhi. La tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, msinywe katika vyombo vya dhahabu na fidda. Wala talbasu alharira wadibaja, wala msivae hariri na dibaj. Fa innaha lahum fi dunya, kwa sababu vyombo hivyo ni vyao wao, kwa sababu vitu hivyo ni vyao wao makufari duniani. Walakum fil akhirah, na ni vyenu nyinyi akhira. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Dibaji ni sampuli katika sampuli za hariri. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Majmu' anasema ittafaqa al-ashabu ala tahrim ittikhadhi awani adh-dhahabi wal-fidda, wameafikiana al-ashab. Sema hivi inafahamika katika istilahat tumesoma kuna al-ashabu al-mutaqaddimun wal-ashabu al-mutaakhirun. Kwa hiyo wote hao wameafikiana juu ya uharamu wa kufanya vyombo vya dhahabu na fedha. Wa huwa madhhabu Malik wa jumhuri al-ulamai, nayo ni madhhabu ya Malik na ndio madhhabu ndio jumhuri ya ulama, madhhabu ya jumhuri ulama. Lianna ma la yajuzu istimaluhu, kwa sababu kile ambacho hakifai kukitumia, la yajuzu ittikhadhuhu, hakifai kukiweka, kukihifadhi, yani kukifanya kwamba ni akiba, mtu akakiweka ndani yake akafanya iktinaa. Na ameyataja masala ya vyombo hapa kwa sababu vyombo, maji hayakai isipokuwa kwenye chombo, lazima iwe katika mahali yamedhibitiwa, ima kwenye ardhi, tutajua kama ni tahara au si tahara, au kwenye chombo chochote kile. Al-Amriti anasema wajaza an tustamala al-awani wa in takum min anfasi al-a'yani. Al-Amriti katika mkono hayo nilimsema manzuma yake, manzuma la ghayat at-tadrib, hamna ghayat at-tadrib fi nadhmi ghayat at-taqrib. Anasema wajaza an tustamala al-awani, imejuzu kuvitumia vyombo, wa in takum min anfasi al-a'yani, ijapo vikiwa ni katika vyombo vya thamani zaidi kwa dhati. Illa min an-naqdaini fahkum fil ina bihurmati istimalihi waliqtina, asema isipokuwa vinavyotokana na dhahabu na fedha na dhahabu, hukumu katika chombo kwa uharamu kutumia kwake na kukihifadhi. La dhabbatin min fiddatin saghira fil urfi au lihajatin kabira, na sio dhabba, yani kuweka mfano umeweka kuna ufa ukaona utie kiraka pale, na sio kiraka katika fidda kilichokuwa kidogo, fil urfi, kidogo kwa urfu, au lihajatin kabira, au kwa haja kubwa, pengine mtu amepata ajali katika.